Hivyo heshima meza kuu, shukrani sana. Kwa kwanza tu, kwa majina naitwa Lupa Francisco, ni msanii kutoka katika mji wa Tunduma. Nimekuja kushiriki na vijana wenzangu katika umoja huu wa wasanii, hasa katika tamasha letu la Songwe Festival ambalo limebeba mambo makuu kama matatu hivi. Kwa hiyo mgeni rasmi, nilikuwa naomba tuweze kushirikisha ili uweze kujua vijana wako tumekuja kufanya nini hasa katika wilaya hii ya Ileje, tukianza na katika mji wa Isongole. Mgeni rasmi, sisi kama vijana tulikaa tukatathmini katika mkoa wetu kuna vijana wanafanya sanaa, lakini katika swala la sanaa tukaangalia sanaa ni chombo ambacho unaweza ukakitumia kuelimisha jamii. Hivi sisi tuliamua kulenga katika mambo matatu kuweza kuifikia jamii kiurahisi. Katika tamasha letu hili tumebeba kauli mbiu ambayo inasema wekeza na msanii wa nyumbani. Wekeza msanii. Nashukuru sana ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuitika wito na kufika. Tamasha letu limelenga katika mambo makuu matatu kama nilivyosema awali, lakini jambo la kwanza ni tunataka kuikumbusha jamii inayotuzunguka kwamba kuna binadamu tunaishi nao wana upungufu wa kinga mwilini ambao kifupi inaitwa ukimwi. Vile vile pia tunataka kuikumbusha jamii kwamba katika jamii yetu kuna miadarati au madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaikumbusha jamii na vijana wake kwamba waweze kuwa makini, madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yao. Vile vile madawa ya kulevya sio jambo endelevu katika jamii yetu. Lakini vile vile pia tunaikumbusha jamii kwamba ina vijana ambao wanafanya sanaa, na vile vile tunawasihi waweze kuwekeza katika sanaa ya vijana wao. Songwe Festival ndio mgeni rasmi. Lakini katika kuja katika wilaya ya Ileje, hususan katika mji wa Isongole, tumeanzia Katumba pale, tumekwenda kuzuru katika shule ya msingi ya Nyerere. Pale tuliweza kuangalia kwamba vijana wenzetu wanahitaji mazingira mazuri, lakini kwa haraka haraka pale tumeona kuna ujenzi unaendelea. Vile vile na sisi tumeweza kushiriki katika ujenzi. Tujaishia hapo, tumepita pia katika redio, tumeweza kutoa mawili matatu ambayo tunayo kuikumbusha jamii. Sio sasa hilo swala sio kwa Ileje tu, hii tumejaribu kuangalia katika ukanda wa nyanda za juu kusini ambako redio yetu ya Ileje inafika. Hivyo tuliweza pia kushare na wenzetu au vijana wenzetu hayo mawazo matatu ambayo tumeyazungumza. Ndugu mgeni rasmi, katika tembea tembea yetu tumebaini kwamba tunapungukiwa na mtaji au fedha ambayo inaweza kutuwezesha kupiga hatua na kuweza kuifaa jamii kwa kiasi kikubwa zaidi endapo tukiwezesha. Vile vile kama mgeni rasmi tunakukaribisha, kama utakipenda kipaji chochote hapa katika ile group lililokuja, unaweza ukawekeza, kwa sababu ndio kauli mbiu yetu, wekeza na msanii wa nyumbani.
Songwe Festival. Nizani nimesahau hiyo slogan yetu. Ndugu mwenyekiti wa Songwe Festival, ndugu viongozi, meza kuu na wadau wa sanaa na wasanii wote mliopo hapa ambao mnawakilisha mkoa mzima wa Songwe. Naomba nianze kwa kujitambulisha, ingawa MC ameshanitambulisha tayari. Mimi kwa majina naitwa John Bosco Komba, ni afisa tawala kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ileje. Lakini la pili niwapongeze kwa sababu kwa kweli kama mlivyosema, sanaa ni jambo muhimu sana. Sanaa ni ajira, sanaa ni burudani, sanaa ni kiwanda, kama kauli mbiu yenu inavyosema pale. Hongereni sana sana sana. Yaani ningefurahi sana vijana wengi zaidi waweze kujiunga kwenye sanaa kama mnavyofanya nyinyi.
Na ningefurahi sana leo tungeona Wanaileje nao wengi wapo hapa, lakini wapo, mpo eh? Ingine kulikuwa na lile wazo kwamba ndio mnaanza, kuna mnategemea wadau mbalimbali waweze kuwasupport. Hilo nimelipata na mimi nimelichukua, nitamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tutaona na sisi Wanaileje jinsi ya kuweza kusaidia hiyo Songwe Festival na wasanii kwa ujumla, ili muweze kukua na kuendelea kadiri ya malengo yenu mlivyoyapanga. Kwa hiyo hilo nalo nimelichukua, nitalifikisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nadhani kesho tu nitaonana naye, tutayaongea hayo yote, tuone na sisi kama Wanaileje, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi mtendaji na wadau mbalimbali kama mnavyowaona na wengine ambao hawakuweza kuja hapa, tuone na sisi tutajipanga vipi na tutafanya mawasiliano kupitia mwenyekiti wenu. Lakini pengine nikuendelee tu kuwashukuru kwa yale ambayo umeyafanya kadri ya taarifa ilivyosema. Ni kweli kwamba wiki iliyopita kulikuwa na harambee katika moja ya shule zetu hapa wilayani, inaitwa shule ya msingi Nyerere iliyoko hapa Ileje. Nilisikia baadhi ya wasanii walikuwepo siku hiyo wakitoa hamasa na kuhamasisha ili watu waweze kuchangia. Na siku hiyo katika harambee hiyo, malengo ya harambee yalikuwa karibu tupate kama milioni 4 hivi nadhani na point kwa ajili ya kukarabati baadhi ya madarasa. Lakini kwa kupitia sanaa, kwa kupitia wale ambao walikuwepo, jinsi walivyohamasisha watu, kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba malengo yalifikiwa na yalivuka. Malengo yalivuka. Na wale ambao nadhani leo mmeenda mmeona kazi imeshaanza pale ya ukarabati. Lakini tunashukuru kwa hamasa zenu, lakini tunashukuru na ziara yenu ya leo, kwa sababu mmesema mmeenda katika hiyo shule na nyinyi mmesupport kile mlichoweza kusupport, nguvu zenu na chochote ambacho mmetoa. Nyinyi mnaweza kuona ni kidogo, lakini sisi kwetu ni kikubwa sana, kwa sababu haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hayo, tunaomba tu tuendelee kushirikiana tena. Lakini pia mmesema mmetumia Ileje FM katika kutoa elimu na hamasa katika masuala mbalimbali. Tunawakaribisha tena, karibuni muda wowote, ili muendelee kuitumia Ileje FM ili wananchi katika maeneo yale ambayo redio inafika basi waweze kuendelea kupata ujumbe toka kwenu. Karibuni sana. Lakini mwisho, kwa sababu nisiwe na mengi sana ya kusema, nirudie tena kuwashukuru.
Tuliamua kuanzisha tamasha hili kwa kujiwekeza sisi wenyewe. Unavyoona kutoka huko matangazo nini, ni wasanii wenyewe wameamua kuchangia na kujichangia changia ili kuhakikisha hili zoezi tunaanza, ndipo tuanze kutafuta wawekezaji, kwa kuwa sisi tumethubutu kufanya.
Songwe ni yetu, vipi tuipoteze? Tupo tupo mishe mishe everyday. Songwe ni yetu, vipi tuipoteze? Tupo hatupoi.